Nasikia kuomba na wewe unayetafuta kazi. Pengine umehangaika huku na kule kupeleka vyeti vyako, na mwingine hauna hata elimu, unajaribu kwenda huku na kule kuomba kazi lakini hupati. Nalo neno la matumaini kwako, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Huenda umejaribu kwa njia hizo zote, ulikuwa hujamtanguliza Mungu, au pengine uliomba mwenyewe. Nimesimama kama kuhani wa Mungu kukuongoza katika maombi ya kupata kazi. Ili upate kazi unahitaji kibali. Ili upate kazi unahitaji kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe. Natambua kwamba kila mmoja anatumaini miungu yake. Kuna wengine wanamtumaini Mungu, wengine wanatumia nguvu za giza ili kuweza kupata kibali cha kupata kazi. Wewe kwa kuwa unamwamini Mungu, simama na Mungu. Mungu anakusaidia na Mungu atakuweka wepesi, utafanyikiwa katika hicho ambacho unakitafuta. Kuna mwingine unanisikia, unatafuta namna ya kuifanya biashara yako, au kuna kitu chako unacho unatamani kiuzike lakini hakipati mteja. Na mwingine unanisikia, uko kwenye biashara, biashara imekuwa ngumu. Maombi haya ni kwa ajili yako, yataenda kukuvusha na Mungu atakupa neema ya kuweza kupata kazi. Inawezekana. Ninakuombea na Mungu atakusaidia. Inawezekana. Inua tu imani yako, uungane pamoja nami katika maombi ya kupata kazi. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mpendwa huyu. Mwingine ana vyeti vyake Baba, mwingine hana hata cheti, mwingine Bwana hana hata elimu wala hana hata idea ya kitu chochote, lakini Mungu anatamani aweze kufanya kazi. Anaamini kwamba nguvu anayo, anaamini kwamba ujuzi anao. Najua kwamba wakati huu kuna ofisi inatafuta mtu kama huyu, lakini haijajua huyo mtu atampataje, na huyu mtu amefichwa, hajui aende mahali gani penye mtu sahihi au penye ofisi ambayo inamtaka au ofisi ambayo inahitaji nafasi kama ya kwake. Baba, ninaomba kibali cha kumkutanisha na ofisi hiyo. Baba, ninaomba kibali cha kumkutanisha na ofisi hiyo. Najua kuna mwajiri mmoja anatafuta mtu mwenye sifa nzuri, na mtu huyu pengine ana sifa hizo, lakini amefichwa, aonekani, na hata akifika mahali hapo anakosa ujasiri, anakuwa na hofu. Mwingine akifanya interview anashindwa, anakosa ujasiri. Mwingine kibali hicho akionekana anaonekana kama hawezi, kumbe ndani yake ana uwezo, lakini adui amempa hofu, adui amempa wasiwasi, adui amempa uzito. Mwingine jina lako limezuiliwa, jina lako kila likienda popote halikubaliki. Na kuombea kuanzia sasa, kila pepo ambayo inakataa wewe kupata kazi, kila uchawi ambao unakataa wewe kupata kazi, naamuru kuachie. Yes, toka kwa jina la Yesu. Toka kila nguvu za giza zinazozuia kibali chako, kibali cha sura, kibali cha jina, kibali cha utambulisho wako, na kufungua kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kupata kazi, pokea neema kupata kazi mahali popote utakapopeleka CV zako, utakapopeleka jina lako, utakapoenda kuomba kazi ukakubalike, na kuinulia watu watakao kusaidia kufikia hatima yako, ma destiny helper. Mungu akuletee kwa jina la Yesu. Pokea wasaidizi, pokea watu watakao kufikisha kwenye hatima yako, pokea watu watakao kuconnect na kazi nzuri. Unatafuta, unasema nitampata wapi mtu mzuri wa kufanya naye kazi? Kuna mtu anasema nitapata wapi mtu mzuri wa kuwa partner naye kwenye kazi? Mungu akukutanishe naye. Pokea neema kukutanishwa na mtu huyo. Pokea neema kutoka kote kote duniani, kutoka pande zote, iwe ndani ya nchi yako, nje ya nchi yako. Na kuombea neema, na kuombea kibali kwa jina la Yesu. Mungu alete daraja, Mungu amlete mtu ambaye atakuwa daraja, atakaye kuunganisha na kazi hiyo, atakaye kuunganisha na nafasi hiyo. Mungu akuinulie watu wa kukusemea, watu wa kukutambulisha, watu wa kusema kwamba unastahili, watu wa kusema kwamba unaweza. Napokea kibali penye kazi hiyo. Utakapoanza kazi, Mungu akakustawishe zaidi, Mungu akakupandishe viwango hata viwango, katika jina la Yesu. Na kuombea mtu mmoja ambaye umeteseka kwa muda mrefu, biashara haziendi sawa, nafungua biashara zako, nafungua kazi yako, nafungua ofisi yako, na kuletea wateja kwa jina la Yesu. Na waita wateja kutoka pande nne za dunia wakujilie kwa jina la Yesu, maana imeandikwa utajiri wa mataifa utatujilia. Yule Mungu anayetoa kazi, yule Mungu anayetoa baraka, yule Mungu anayegawa riziki kwa kila mmoja sawa na apendavyo. Basi tunamuomba Bwana anayesikia maombi yetu aweze kusikia maombi yako. Nakupa neema, pokea neema ya jina la Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu, pokea kibali cha kupata kazi, pokea kibali cha kupata kazi. Neema ya Bwana ikusaidie. Pokea kibali cha kupata kazi, pokea kibali cha kukubalika mahali popote utakapoenda, mahali popote utakapoenda, hata kama huna fani, huna ujuzi, kuna nguvu tu uko nayo, Mungu akusaidie. Pokea kibali cha kutana na mtu huyo, pokea kibali cha mtu huyo akuwezeshe, akusaidie kwa jina la Yesu, kakubalike. Nafungua fahamu zako na kuwekea ndani yako msukumo uende mahali fulani, na ukienda mahali hapo ndio ukapate kazi. Ukienda mahali hapo ukakutana na watu muhimu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na mwingine ulipelekaga barua mahali fulani fulani, na kuombea barua yako ikakumbukwe, namba yako ya simu ikakumbukwe, ukapigiwe simu, ukatafutwe, na ijulikane kwamba yuko Mungu anayetenda, ijulikane yuko Mungu anayewezesha. Mwanzoni ulishindwa kwa sababu ukuombewa, kwa sababu kumshirikisha Mungu. Leo nafungua jina lako, nafungua namba yako ya simu, nafungua nafasi yako, nafungua huduma yako, nafungua mafuta ya kimungu yakakufanya ukakubalike. Roho ya kukataliwa toka, toka pepo la kukataliwa, toka pepo la kukataliwa, toka roho ya kucheleweshwa, kuzungushwa zungushwa, moto kwa jina la Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Kama umefungwa na uchawi, kwamba mikono hiyo isipate chochote, isishike chochote. Na ni kweli, ukipata pesa hazikai, ukianzisha hichi kinafeli, ukiajiriwa hapo na unaachishwa, ukikaa hapa mambo hayaendi. Nafungua mikono yako, kama imefungwa na minyororo, kama imefungwa na uchawi, kama imefungwa na uganga, kama imefungwa na mizimu, funguliwa kwa jina la Yesu. Mikono yako ifunguliwe, mikono yako ifunguliwe. Pokea neema ya kupata kazi, pokea neema ya kukubalika, ukaitwe kwenye makampuni makubwa, ukaitwe, wengine ni serikalini. Mungu akupe neema, jina lako likaonekane. Wengine ni kwenye nafasi fulani fulani, Mungu akupe neema ukaonekane kwa hao wakubwa. Kuna mtu muhimu akikukumbuka utakuwa umekumbukwa. Kuna mtu muhimu akikukumbuka mambo yako yatakuwa yamekumbukwa. Kama alikumbukwa Yusufu gerezani kwa kibali kile kile, na kuombea, pokea kibali cha Yusufu. Pokea kibali cha Yusufu kutoka gerezani na kufanywa kuwa waziri wa chakula. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Hiyo neema iwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kazi, pokea neema ya uchumi, milango ya fedha ifunguke. Kuna kiwango cha fedha ulikuwa huwezi kukivuka, Mungu akupe neema ukavuke zaidi ya hicho. Kuna kiwango cha mshahara ulikuwa hapo hapo, Mungu akupe neema. Mwingine umejitolea mahali kwa miaka mingi, unasema mtumishi wa Mungu, nimekuwa kujitolea tu lakini siajiriwi. Ukakumbukwe kwa jina la Yesu, ukakumbukwe kama Yusufu gerezani katika jina la Yesu nimekuombea, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na yamekuwa dawa kwako. Yarudie rudie, yatakuvusha. Na habari njema ya kusema na wewe, tarehe 13 hadi tarehe 15 ya mwezi huu wa pili tumekuandalia semina kubwa ya ufungulivu wa changamoto kama unaopitia. Tumeipa jina semina ya vijana na ufungulivu, semina ya maombi ya vijana na ufungulivu. Siku 3 zitabadilisha maisha yako. Chukua hatua, njoo upate maombi zaidi. Umesikia kusisimuka na kufunguliwa wakati maombi yanaendelea. Kimbia sana, njoo tarehe 13 yani Ijumaa hii hadi tarehe 15 ya mwezi huu wa pili mwaka 2026. Pengine maombi haya yalikuwa yameandaliwa kwa ajili yako. Njoo chukua hatua ya imani, njoo nikuombee, njoo nikufundishe, njoo nikuelekeze, na neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu itakusaidia na utavuka kwenye nyakati hiyo ambayo unapitia. Unajiuliza ni wapi? Ni Dar es Salaam, Mbezi, Malamba Mawili, Malamba Mwisho. Ukifika Malamba Mwisho utaona bango letu kubwa na zuri la Maombi ni Dawa likikuelekeza kanisani wapi. Lakini pia unaweza kumuuliza bodaboda yoyote, kanisa la Maombi ni Dawa liko wapi? Kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mabodaboda wote wanatufahamu, watakuleta mpaka kanisani na utaweza kumuona Mungu. Ibada hiyo au semina hiyo itaanza saa 9 kamili mpaka saa 12 kwa siku 3 mfululizo. Njoo muone Mungu wetu. Umeenda makanisa mengi, njoo mjaribu Mungu wetu na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Tuna shuhuda za watu wengi Mungu akiwafungua. Unaweza ukaingia YouTube ukaona shuhuda za watu wengi. Unasema mtumishi wa Mungu, namna ya kuweza kufika nitafikeje? Ingia kwenye profile zetu za kimitandao, utaona namba ya simu iko pale, chukua, sema nitakuwepo. Andika nitakuwepo, tukuunge kwenye group la WhatsApp la watakaoshiriki kwenye semina hiyo ili uweze kupokea taarifa kirahisi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, akufanyie wepesi katika kila ambalo unalihitaji. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Na wewe ambao uko mbali na Dar es Salaam, unasema mtumishi wa Mungu ambao tuko mbali itakuwaje? Nataka nikwambie habari njema kwamba vipindi vyote vya semina vitakuwa live kwa njia ya YouTube yetu ya Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.